Mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa ISTV? Leo tupo site na Swaga Boy ambaye tutapiga naye mastori tupate kujua mengi zaidi kuhusu situation ambayo inaendelea katika kitaa sasa hivi 2026. E bwana, kikubwa kaa chonjo, kaa tayari. Cha kufanya kama utakuwa subscribe, hakikisha umesubscribe, umeshare, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Vipi hali?
Fresh.
Endeleaje kaka?
Namshukuru Mungu sasa hivi niko fresh.
Okay, sawa bwana. Bila kupoteza time tuanzie hapa. Kwanza nikupe hongera kwa hit ambayo umeiachia.
Asante sana ndugu yangu.
Kwanza idea ilikuwaje mpaka kutengeneza kitu kama kile?
Idea ilikuja tu kufuatana na mambo ambayo nilikuta, kufuatana magonjwa ambayo amenikuta, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeumwa sana na mpaka sasa hivi bado natumia dawa. Lakini kwa sasa hivi nimeshapata afueni, pia ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo idea ilikuja kufuatana na jinsi nilikuwa naishi kwenye masuala ya ugonjwa, nilikuwa sitoki ndani. Sasa nikaona mama yangu angekuwepo labda kidogo ningekuwa na mfariji mkubwa sana. Labda ndo angekuwa nipambania kila swala. Nikaona kweli umuhimu wa mtoto akiwepo na mama. Ndio hivyo.
Okay, sawa. Labda tungetamani kujua labda story ambayo iliwahi kukukuta ukiwa na bi mkubwa, labda hii story ilikuwaje? Maana tayari nahisi mpaka hapo katikati tukiachana na magonjwa kuna kitu kingine ambacho kipo nyuma hapo. Labda tungetamani kufahamu.
Mambo ni mengi kwa sababu siwezi katoa siri yangu ya familia yangu kwenye media. Hiyo ni secret mission, siwezi nikaiongelea hapo. Ila kila mtu ana siri yake ya familia yake. Hiyo ni siri yangu, lakini mambo mengi yameshawahi kutokea, mengi tu, na siwezi kuyazungumza. Labda nikiongea hapa wengi wanaweza wakalia na wengi wakasema hichi cha mtoto. Na nisibu mimi ni zaidi ya ile ambayo umesimulia, kwa ni siri yangu mimi mwenyewe. Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho unaweza kaongea hapo kama story fupi, lakini ikawa sio wewe ambao tu ilikukuta, labda kuna watu wengine ambayo inawakuta mpaka muda huu, lakini wanajikuta kwamba wanashindwa kupata utatuzi au wanashindwa kupata nani ufafanuzi, wafanyeje ili watoke kwenye hiyo hali. Ndio maana nimekuuliza labda unaweza ka story ukatupa kidogo ambayo ilikupitia na jinsi gani ulivyowahi kuitatua.
Mambo ni mengi ya kuongea na ndio maana siwezi kuwa mshauri wa mtu. Ni kama vile mimi uniambie eti nimshaurie mlevi, itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu mlevi ni mlevi, unakuta mtu ana jambo lake ni jambo lake. Mtu akishakuwa mwizi ana mwizi, yani ni mwizi. Kumshauri yani kumweka kwenye line ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi hata nikiongea hapa inaweza ikawagusa wengine ikawahamisha huku, lakini wengine wakasimamia hapo hapo. Kwa hiyo haina umuhimu wowote kuongea. Ndio maana unakuta wachungaji wanalalamika sana, wanahubiri sana, lakini watu walevi ni wako pale pale. Yaani kumbadilisha mtu ni ngumu. Kwa hiyo mimi kutoa story yangu ndio kumbadilisha mtu ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Okay, sawa. Tumeona ulikuwa upo kwenye maradhi na umeachia pia ngoma yako, lakini matumaini yangu ni kwamba haujaifanyia challenge ya aina yoyote ile, lakini mapokezi yamekuwa ni ya kitofauti kidogo. Labda katika kuposti kazi hii ulitegemea mapokezi ambayo yapo mpaka muda huu?
Ya kweli mimi nisikufiche, mimi simu imeibiwa. Ni hapa ni jinsi ninavyoongea mimi na wewe hapa, mimi sina simu. Simu nimeibiwa na msanii ni simu. Sijui kuna watu walinitarget. Yaani mimi naona kama kuna mambo fulani yananiingilia kipindi hichi. Yananiingilia mambo makubwa, ndio maana sijapost hata challenge hata hii hata moja. Yaani kuna watu nahisi walinivizia pia. Waliona kitu nimeenda kukitoa ni kikubwa. Kwa hiyo huyu jamaa akiendelea kukipushi sana, kukipigia ma challenge ili kushawishi watu waende kukiangalia, itapokelewa na ukubwa zaidi. Ndio maana wakaamua kuni imagine simu nakuja kuibia kipindi ambacho nimeachia kazi. Hicho kitu kinaendaje? Yaani hapa ninahuzunika hivi, niko naenda huko chini, naenda pambania kwanza swala la simu. Ila nashukuru nikiomba simu kama mshikaji wangu niangalie kwanza matokeo, naangalia mapokezi yapo kabisa yani. Kiangalia mapokezi ni makubwa. Na watu ambao nimeona watu wameposti posti ambao nilikuwa sitegemei wameposti kabisa, ina maana kile kitu kimewaingia. Yaani ni kitu kikubwa kwa sababu huwezi kupostiwa hivi hivi kama kitu sio kikubwa. Lakini kwa sababu kitu ni kikubwa, ni kitu kikubwa sana. Na ule ambao wote ambaye hajaangalia akiingia YouTube pale akaandika Swaga Boy ya Kiswahili mama, atapata kazi yenyewe, ajue hiyo kazi ipoje. Akiwekea tu muda iko naiangalia, yani aanzie mwanzo mpaka mwisho, aipe muda. Oya, itakuwa ni unyama na hisi anaweza kalia sana kanitafuta.
Okay, sawa. Lakini tumeona nani watu wengi wamepost na moja kati ya wasanii wenzako na baadhi ya media pia wameposti kazi yako, labda Kitu kama hichi kinazidi kuhamasisha kitu gani katika moyo wako?
Mimi kinanifanya kuwa niwe na ule moyo wa kusema nifanye vitu vikubwa zaidi. Kwa sababu huwezi ukapostiwa kama unaona kitu kikubwa. Ukiona kitu kibovu huwezi ukakiposti, lakini kitu kishakuwa kikubwa lazima mtu mwenyewe kwa moyo wake bila hata kuambiliwa, lazima ai kitu kimeniingia, ngoja nifanyie tu hivyo. Na ndio maana labda ule mtu alipokewa nacho vizuri akasema hiki kitu Swaga amefanya ni cha kipekee, ngoja nimposti tu, imradi naye nisaidie kwa kupushi ile kazi ifikie watu wengine. Mimi kimeniingia, nimejisikia furaha, nimejisikia faraja sana, ni faraja kubwa, nimejisikia furaha na ninaendelea kuipush kwa sababu bado ingali mbichi, kazi ingali mbichi kabisa.
Okay, sawa. Labda watu wanajiuliza maswali, maana ilikuwa ni changamoto sana kwa kipindi cha hapo nyuma. Kuna baadhi ya wasanii walikuwa washiriki katika kazi za wenzao kama kuposti kitu au kusapoti mziki wa msanii mwingine. Labda kitu kama hichi ni sababu ambayo mmefanya kikao tarehe 14 mwezi uliopita hapa kupitia kule kwa Dikirili mkiwa na Belami Muka, ndio kinasababisha mpaka mziki sasa hivi ubadilike hapa nyumbani kwetu.
Hapana, sio hivyo. Kwa sababu ukiangalia watu ambao waliniposti ni watu labda walikuwa impossible na mambo ambayo tulikuwa tunaongelea. Kwa hiyo unakuta watu ambao kuniposti ni watu walikuwa kipaumbele, tupeleke Webembe to the world mbali, lakini hawakuniposti. Labda kuna ile kukunjiana ni. Na, kwa sababu wasanii wengi hapa nyumbani kwetu wana ila, tunaita ila. Yaani wana ile nikifanya hiki kwa muziki wake huyu jamaa atakuja atapiga hatua, atabeba mashabiki zangu na muziki ambao ninaofanya mimi. Anakuja kuangalia muziki anaofanya na muziki huyu jamaa nikimuongelea huyu atakuja kubeba kijiji changu chote, nitabaki bure. Kwa hiyo anaishi kwa kujihisi, na hiyo ni mbaya. Na ndio maana fulani akitoa nende studio nianze kufanya, nianze kushawishi watu ma TikTok nini na nini, na yani atoa watu kwenye ameshaogopa huyo. Kwa sababu kitu ambacho kiogope hauwezi ukaambia ngoja nende nifanye challenge kwa muziki wangu mwingine, hapana. Yaani unaweza ukasimama ukamwangalizia anafanya nini. Je, atapitaje? Hicho. Ngoja ni support watu, nitakamsupport watanisemaje kwenye comment au kwenye wakinipigia simu. Kwa unajikuta wewe mwenyewe unajiuliza maswali, unaangalia huyu mtu kweli anafaa afai, lakini wale watu wanaishi na uoga. Wasanii wengi, sijamtaja mtu, wasanii wengi wapo, lakini mtu ambaye anajiamini lazima mposti mtu tu. Comment ndio zinakuja, unampostiji huyo mtu, bora kama anakuharibia brandi, muziki anaofanya ni tofauti. Uangalie comment, je itakuja hivyo?
Sawa, lakini tutazamie hapa, maana ni nukuu kauli yako ya kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakuwa ni waoga na wanahisi labda wakisupport kazi ya mtu wanaweza wakapitiwa labda mashabiki. Na pia hapo umezungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii wanashindwa kuweka linki kulingana na kazi ambayo wewe mwenyewe umeifanya. Sawa, inakuwa ni kubwa, lakini wanahofia labda wakiweka kazi yao wakiweka kazi yako wewe kwenye platform zao itaenda viral kuliko kazi wanazozifanya. Labda kwako wewe ukiwa kama Swaga Boy, ushawahi kukutana na hiti ambayo kidogo ilikutetemesha na kutamani kurudisha studio?
Hapana. Maana mimi huwaga ukiona mimi naachia ngoma, mimi na ngoma nyingi. Na msanii usiishi kwa ngoma moja. Mimi na ngoma nyingi. Nikikupigia nazo hapo mwenyewe unasema hii ngoma unaziachani. Labda ngoma ambazo nazoziachani za kitoto. Naangalia kwanza, nategeshia, natakiwa nikusanye kwanza watu. Nijue hapa na clue ya watu ambayo inanizunguka, nikiachia kitu kitaenda kwa ukubwa kama jinsi ninavyoona hii kazi yangu ni kubwa. Siwezi na kazi kubwa mpaka kuna zingine kazi mimi Nyago mwenyewe. Siwezi sema mengi. Unaona kuna kazi zingine yani mpaka msanii mkubwa anataka yani aweke tu verse mule ndani. Ila mimi napendaga hizi kazi hizi ambazo ninazozitoa ni kubwa ndio, lakini mimi kwangu naona bado cha mtoto. Na ndo
Yaani kazi ya kwako mwenyewe lakini bado unaiona.
cha mtoto. Kuna ile mtu unaweza kaachia kazi akasema hii na iacheni ya kawaida. Lakini hii kazi ikiachia najua itaenda sehemu gani. Na kazi ni kubwa, watu wakishaipokea basi. Na kuna kazi kubwa unaweza ukasema hii ni kazi kubwa lakini watu wasipokee vizuri. Kazi ambayo ulikuwa unaona kawaida ikapokelewa vizuri. Lakini mimi mtunzi ndo najua hiki ni kikubwa, hiki sio kikubwa. Naangalia soko ilivyo. Naangalia watu wanapenda kitu gani. Kwa unajua hiki ni cha kisasa, hiki ni cha kizamani. Na ndio maana mimi naweza nikaachia ngoma kwa makusudi ili watu waniponde. Sijui umenielewa? Swaga Boy naye bwana ameishiwa bwana. Sijui umenielewa? Sipendi kila siku niachie kitu kizuri, kwa sababu unapoachia kila siku nakupa ugali mkebuka, ugali mkebuka, utauchoka tu, utatamani tena kabuchungu. Sijui umenielewa? Lazima kwanza nitekenye kidogo, yani kitu unajua hiki ni kidogo kwangu mimi, najua hiki nikitekenye watu watanidisi.
Kuna zingine kazi tunachana, ndio maana hata kwenye interview mimi naweza kaongea. Kuna kauli naweza katamka hapa ikawa ni gumzo mtaani. Sijui umenielewa, lakini mengine nayaficha kwa sababu gani? Najua mada yangu ambayo inanileta hapa, mada yenu ambayo nafuatia mada yenu. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho naweza kukisema mbele ya kamera. Maana naweza kusema tu neno moja hapa. Maneno yote kwa dakika 100 neno moja ikaenda. Kwa nawaza kitu gani naweza nikakifanya kikawa gumzo. Kwa mimi sijaja kwa masuala ya gumzo, nakuja tu kwa masuala ya ngoma, kuongelea ngoma iko mtandaoni, iko YouTube, ngoma inafanya vizuri, andika Swaga Boy kama hoja, ingia kwenye account yangu, subscribe, angalia kazi, share baba. Support ili uone kazi nyingine itakayokuja hapo.
Bwana unyama, lakini kuna hii sini ambayo mimi nataka tuizungumzie kidogo. Ilikuwa ni sini ambayo inaonyesha kwamba wewe unaenda kujinyonga. Tayari ulikuwa ushaweka kitanzi shingoni, lakini kulikuwepo nahisi alikuwa ni alicheza kama dadako ule binti, au kama sijaelewa alicheza kama dadako.
Yule ni mtu tu.
Ni mtu alikuwa anapita.
Tumekutana naye makaburini, alikuwa anaenda angalia wazee wake naye makaburini.
Okay, labda sini ile ilikuwa na ujumbe gani?
Ile sini bana, ili kama vile ni ujumbe. Ili nitaka kuonyesha kama nimechoka na maisha. Kwa matatizo ambayo nimepitia, yani kama vile ni ujumbe, matatizo ambayo nilipitia. Sasa nilikuwa sina mfariji, kwa najikuta niko dunia imenitenga, niko peke yangu. Bora nijinyonge yani. Bora nife kwa sasa sina, naona kama sina manufaa yote hapa chini ya jua kufuatana na mambo aliyopitia. Ni kama ujumbe tu kukwambia watu niliowapitia, natamani hata leo nijikate kamba kama hivyo.
Okay, sawa. Lakini sasa hivi una kitu gani ambacho unaweza kumpongeza au ukapongeza watu ambao wanaishi na wazazi wao, lakini kuna baadhi ya hatua ambazo vijana wanatamani kusapoti wazazi wao, lakini hatua bado inakuwa ni ngumu? Una kitu gani ambacho unaweza ukawaambia?
Kitu ambacho naweza kawaambia hapa chini ya jua tuna Mungu wawili. Na Mungu aliye juu na Mungu wetu mama we. Kwa sababu Mungu ambaye tunamjua sisi tunaenda kumwabudu kanisani ambaye tumuoni kwa macho. Na Mungu ambaye tunayemuona kwa macho ni mama. Huwaga na mawasiliano. Sijui umenielewa. Angalisho mtu anabeba kitu tumboni mwako miezi 9. Oya, ni ngumu sana yani. Huyo mtu mheshimu sana. Mheshimu sana, mheshimu sana, mheshimu sana. Yani mtu ambaye anabeba mimba yako miezi 9 tumboni mwako, huyo mtu mheshimu sana, kwa sababu ni mtu mkubwa sana kwako. Sijui umenielewa? Maana angetaka kukuripua chooni siri yake
Sekunde. Na inaishia kimya kimya.
kimya kimya, hakuna mtu atakayejua. Na ndio maana mwanamke anapovishwa mimba, yeye ndo anajua anabeba mimba, lakini mwanaume hajui nimebebesha mimba. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yule ndo ana kila kitu kwako. Sasa huyo mtu ni mtu wa kuheshimiwa, ni mtu wa kuchukulia kama yai. Unajua unapokuwa transport wa mayai lazima uzingatie sana usafiri. Yani uzingatie na njia ambayo unaweza kupita, kwa sababu ufikishe mzigo huko salama. Sasa watu ni wakubeba, yani unatakiwa uwe transporter wa mayai. Sijui umenielewa? Nikisema transporter si unamuelewa? Anambeba mayai yule. Ehe. Kwa inabidi uwe kama mtu kama huyo kwa mzazi wako, kwa sababu huyo ndo kila kitu. Hata ukiwa giant, mama akakutwanga kibao, oa lia baba. Lia, onyesha garagara kwenye udongo, ajue kabisa heshima hapa inafanya kazi. Nimezaa. Hivi kweli unaweza mama yako anaweza akakupiga?
Kwa umri nimefikia kupigwa ni lazima kwa sababu
Anauliza kwanza, anaweza nauliza kwa tuseme kwanza, yani kwa maisha mengine umeshajivua, umeshajifyatua akili. Maana mpaka mzazi umpige, yani umeshajifyatua.
kumpiga mzazi la.
Ndo nakwambia tukiangalia nguvu za mzazi wako na nguvu zako, na mzazi wako anaweza kukupiga?
Unajua?
Nauliza tu. Yani kama mimi saa mtoto mdogo aje anipiga, anaweza kanipiga mtoto mdogo? Ni kama mtoto, yani mama ameshakuwa kama mtoto, lakini ana nguvu kuliko wewe. Yani kwa dunia nyingine wewe mimi siwezi kumpiga mzazi, ana nguvu kuliko mimi. Lakini kwa mtu ambaye ameshajifyatua akili, naweza nikampiga mama tena nikamgaragaza nikamwaibisha. Lakini hiyo ni mbaya, nataka kuambia vijana wenzangu, hiyo sio nzuri. Na watoto wa kike wale wa kujibiza wa mama, nakuta namuongea mama namuuliza hiki, yeye ameshakuwa kwenye maneno 10. Oya, kitu kibaya sana. Tunajibebea laana wenyewe bila kujua kama tunatembea na laana. Kwa mzazi ni kama Mungu. Na kama ukikufuru kwa mzazi unapata laana. Ukiongea maneno mabaya kwa Mungu unapata laana.
Unyama mwingi. Lakini kuna kitu ambacho kipo ambacho kilitokea hapo nyuma, ni sakata la baada ya wasanii kuanza kuonesha mafanikio yao hadharani na hatua ambazo wenyewe wanazipiga. Lakini pia tuliona Swaga Boy status ukiweka baadhi ya picha ukiwa na producer mkubwa, saizi pia ametoka kwenye producer na yupo kwenye usanii akiwa ni Baddest. Ile ilikuwa mwaka gani kwanza?
Ile ni kipindi cha nyuma kweli, kipindi kile alikuwa Baddest wa moto. Mimi nilikuwa mpaka na nani tuko na Lava Lava Studio. Lakini kipindi kile tulikuwa ni watu ambao tunaogopa kufuatana na mazingira tunayoishi. Tulikuwa naenda huko tunaogopa ogopa, yani hutaki kujulikana. Si unajua tena mazingira yalikuwa hayaruhusu. Lakini niliona potelea mbali, bora mtu unajitambulisha. Labda ingekuwa kipindi hicho watu, maana nilijaribu kupost tu kale ka clip nikakafuta kabisa. Niko na Baddest. Tunaongea naye anani, oya Swaga nini. Nilikuwa na wasanii wengi kibao. Wakina Mshizo, wakina nani au wakina Jeti, Nite Jeti, ikiwa na Mshizo tawaua. Mara paka kazi kwenyeo wote tu. Tena nilikuwa na mzee, vitu ni vingi, siwezi kaongea. Maana kuna maneno unaweza kuna ukweli mwingine ukiongea. Unaongea kama vile yani kama unajiproud. Bora mtu aone video ndo anaamini. Yaani mtu anataka asome picha, asome picha kupitia picha. Sasa hauwezi kuongea maneno kama una ushahidi. Ila ushahidi mimi mwenyewe naujua. Namba nyingi ninazo, ni siri yangu. Sijui umenielewa. Kwa ile ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kwangu na kilikuwa kitu kikubwa sana. Kipindi hicho labda ukiangalia wasanii wa kwanza ambao walikutana na wasanii wakubwa wenye brandi, Swaga Boy mimi ndo wa kwanza. Ukiangalia ile clip ningali mdogo mdogo. Uongo kweli? Ningali mdogo na kipindi hicho kabisa ngali natoa pwa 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 na kina Whozu. Kama nimekutana na Whozu kupitia Baddest, nilikuwa getoni kwake pale, ni kwake. Sikukutana naye kwenye show kama wengine. Yaani pale ilikuwa ni kwake Tabata. Sijui umenielewa? Kwa kufika kwa msanii hivi ni sio hapa mzee. Baba, nasemaga usubiri kipindi kingine kitania utaniona mimi na Konde Boy.
Bwana, unyama mwingi. Labda kwa nini wewe mara nyingi upendelee kuweka mafanikio yako wazi, au kwa nini upendelee kuweka vitu vyako wazi baada ya kuwa unakutana na mastaa kubwa kama jinsi ambavyo wenzako wanavyofanya?
Mimi ni mtu ambaye mimi sio mtu wa kujiproud. Ambaye na siri zangu nyingi ni Msakatonge. Msakatonge ndo ana siri zangu zote. Maana huwaga tunakutana naye sana huko kwenye cruiser huko sana town. Tena nampigia simu wewe anataka uje uone niko na msanii fulani. Tena msanii mwenyewe ndo anashurutisha tutembee yani. Maana kule mimi ni Mnyamwezi, hapo utaniona mshamba. Ukiniona big star kule town. Jinsi ninavyojiwekana najiwekana na town. Hautojua mtu wa bushi huyu. Mimi sio mtu wa kutoka huko nifike ndo nipige katakeni nionekane star, hapana. Niende nipige tattoo, hapana. Nijitoge hivi puri tu. Mimi sivaagi ustar wa hivyo. Nimekutana na wastar wakubwa sana lakini sijawahi kupiga tattoo hata hii. Lakini wengine kukutana tu na Billnass tattoo zishapigwa mwili mzima, washajimenya. Hapana. Mimi sinaga ustar wa hivyo. Maana kuna maisha mengine baada ya ustar. Usileo sifa. Maana kuna watu walikuwa mastar kuliko sisi, sasa hivi ni wachungaji. Ukiangalia sikioni kuna tobo. Huyu alikuwa mtundu.
Bwana, unyama mwingi. Labda katika safari yetu hii ya mziki au safari yako hii ya mziki, labda tutarajie collaboration yoyote ile baina yako na Baddest?
Ikitokea naweza katokea msanii yoyote yule, kwa sababu kukutana na mwana sio ndio kufanya kazi, na pia inaweza kuwa kufanya kazi ya ni kujitengenezea tu mazingira tu kukutana na mtu kama huyo, ya ndio hivyo tu.
Okay, sawa. Labda una kitu gani ambacho unaweza ukatamani wasanii wenzako wajifunze kutoka kwako?
Wajifunze mambo mengi. Wajifunze Swaga Boy ni mtu ambaye ana mziki wa kitofauti tofauti. Sifanye mziki, yani mziki ambao naweza kuja, usishangae mziki ambao nitakuja hujui ni wa aina gani. Usifanye mziki wa kuzoeleka. Ili watu wakija kukuzoea wajue wewe Swaga Boy unakuwa wa mziki fulani. Yaani haukuwa na mziki yani yote ile ladha yote kijitokeza tu mezani unawapa watu. Wajifunze hicho na ukarimu. Sijui umenielewa? Ukikutana na mtu usitaki kujifanya mapepe sana, utaonekana chao.
Unyama mwingi. Basi neno moja kwa watu ambao wanakutazama mpaka sasa hivi.
Kitu naweza kawaambia bana, mimi nawapenda. Swaga Boy ameshakuwa mforme, mkifaransa tunaita yeye. Si bien. En tout cas, hata kama ukitaka niongee Kifaransa nitaongea. Mimi ni msomi. Ni msomi kabisa. Na ndio maana sifanyi muziki wa kupapara. Najua ninachokifanya. Kiingereza kimekaa hapa. Mimi sio kama wale wengine wanaandikiwa Kiingereza.
Kiingereza kimekaa hapa, Kifaransa kimekaa hapa, lugha zote kila Lingala imekaa hapa. Oa, mimi na lugha kibao kwenye kichwa changu. Na kibisha mnifuate inbox.
Wanatakiwa wapate somo.
Wapate somo. Mimi ni msomi, nimesoma kweli na dipe ninayo. Nikiongea dipe wasomi wameshanielewa. Kinachobaki hapa ni kwenda university. Nikafanya mambo yangu, sijui nitasomea nini. Nitachana mziki wewe, mimi nitakuwa mwalimu wako.
Unyama mwingi.
Napenda sana Swaga Boy, napenda kikubwa muingie pale kwa Swaga Boy YouTube, subscribe, like kwenye my account, subscribe, like, comment, share pia. Angalia kitu kizuri ambacho nimekiachia. Support mziki mzuri, tusisupport vibovu.
Bwana, unyama mwingi. Bwana, mimi niseme kwa leo tuishi hapa. Huyo ni Swaga Boy, nadhani kuna mengi ambayo amezungumza, pia amekujenga na amezidi kukuimarisha ukiwa kama msanii, shabiki au mtu ambaye unapenda kusikia vitu vikubwa kutoka kwa watu wakubwa. Kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, you can call me MKA0925, na nyuma kamera si mwingine nipo na KZ Creative. Ciao.
IS TV.